Very important because we have the second at home, and but it will be very important at home if we have a good result tomorrow. So we know by the past, the first game it's very important. So we will try to have a good result tomorrow.
Ni mlinzi Laurent Koscielny akisema we did it last year, we can do it again this year. Kuwafunga Bayern Munich nyumbani kwao itakuwa bila shaka ni mechi ngumu. Tumsikize Lazarus kutoka maeneo ya Kawangware na maoni gani kuhusiana na mechi hiyo babu kubwa. Habari yako Lazarus? Kariobangi kumradhi.
Mzuri sana.
Na maoni yako ni yapi kuhusiana na mechi kati ya Arsenal na Bayern Munich leo usiku?
Unajua vizuri Arsenal ikiwa wewe naye inashindanga inafanya vizuri, itachapa Bayern 2-1.
2-1. Matokeo yako inaonekana ya mwekezaji.
Juu kawaida Arsenal ikikutana na Bayern ikiwa kwao inapiga Bayern, alafu Bayern ikikuja Emirates inapiga Arsenal.
Kwa hiyo unaona Arsenal wataweza kutoboa mwisho kuingia awamu ya robo finali?
Mimi naona Arsenal itaweza Bayern leo 2-1.
2-1. Shukran sana Lazarus kwa maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na mechi hiyo. Mtazamaji, ni mechi mbili ambazo zitagaragazwa leo usiku katika dimba la klabu bingwa barani Ulaya ili kuweza kutafuta mshindi wa mwaka huu atakuwa nani. Kumbuka Real Madrid ndio mabingwa watetezi na mabingwa mara 11 wa taji hilo. Mechi mbili. Pigia simu utuambie maoni yako. Je, unaona Arsenal utaweza kuweza kuwatoboa ama kuwatoa katika dimba hilo Bayern Munich? Wanagaragazana leo usiku, na katika mechi ambayo itachezwa leo pia ambayo itapeperushwa moja kwa moja katika runinga KTN Home ni mechi kati ya Real Madrid na Napoli ambao wameenda wakiwa na msururu mzuri wa kutoshindwa mechi 18 mfululizo, lakini Real Madrid je, itakuwa wamefika ukingoni leo usiku? Unaonaje kuhusiana na mechi kati ya Real Madrid na Napoli? Manake Real ukiangalia kikosi chao, Napoli huwezi linganisha, ni vikosi viwili tofauti.
Naam, ni vikosi viwili tofauti, lakini angalia kila kikosi kimeonyesha na kimedhihirisha. Kufikia sasa Real Madrid ndio wana kikosi kizuri, ukiangalia kutoka kwenye goalkeeper pale mpaka mshambulizi wa 11, mchezaji wa 11 ni kikosi kizuri. Ukiangalia pia bench, wale wachezaji wa akiba ni wachezaji wazuri. Kwa hivyo nadhani mimi itakuwa mechi ngumu, mechi ambayo kweli kuitabiri sasa itakuwa vigumu mpaka uangalie kipindi cha kwanza, kipenga kinapokwenda tu pale utaanza kuona udhaifu wa timu fulani na unyonge na ukomavu wa timu fulani kwenye uwanja, ndipo utaweza tabiri kwamba mechi hii kufikia dakika 90 Real atashinda au Napoli anaweza kushinda. Lakini sana sana nampigia Napoli kupata ushindi kwa sababu ana kiu sana, kwa sababu wakumbuka mchezaji yule aliyetoka Real Madrid anacheza Napoli sasa.
Ushindi. Naam. Ali ni Callejon.
Yeah.
Callejon, naam, yupo.
Bas kiungo cha kati ni mchezaji mzuri. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana kwa Napoli. Pia Napoli wana kikosi kizuri, lakini itakuwa vigumu sana kwa Real Madrid kuwadhibiti wale vijana wa Napoli kwa sababu ni wazuri sana, kwa sababu wao watalinda na kufanya mashambulizi ya kushtukiza.
Naam. Na ukiangalia vikosi vyote viwili, maana Real Madrid watakosa huduma za Gareth Bale ambaye ni kiungo muhimu katika timu yao.
Naam. Bila shaka.
Ukiangalia upande wa Napoli, Arkadiusz Milik, nahodha yule ama pengine mshambuliaji wa klabu ya ama nchi ya taifa, timu ya taifa ya Poland.
Naam.
Ni mshambuliaji ambaye tulimuona katika dimba la Euro, ana uwezo wa kufunga mabao, anasumbua sasa akicheza peke yake mbele.
Akifanya vizuri, akifanya vizuri, naam.
Safu ya ulinzi tegemee nini leo katika mechi hiyo?
Safu ya ulinzi ya Real Madrid kando na Napoli kumkosa nahodha, lakini pia wako washambulizi wengine. Naamini kwamba kuna washambulizi wengine kwenye kikosi ambao wanaweza zua mambo na kufanya mambo katika uwanja ule wa
Santiago Bernabeu, naam.
Santiago Bernabeu. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba Real Madrid japo watakuwa na kazi rahisi, wanaweza ona kwamba wako na kazi rahisi, lakini haitakuwa kibarua rahisi, watakuwa na wakati mgumu sana kwenye ile mechi. Na lakini ukiangalia pia kando na kumkosa Gareth Bale, wana kiungo mwingine Isco ambaye anaweza ingilia ile nafasi na kuziba lile pengo. Kwa hivyo ni mechi ambayo nimekuambia Abula, haiwezi tabirika sasa mpaka kipinga kile kitakapokwenda tu. Iwapo Real Madrid watakuwa wanyonge nyuma au kwenye kiungo cha kati, basi watapoteza mechi ile.
Na mtazamaji, itakuwa mechi ngumu bila shaka. Hebu tumsikize Salim kutoka maeneo ya Miritini, maoni yake ni yapi? Habari yako Salim?
Nzuri.
Na maoni yako ni yapi kuhusiana na mechi kati ya Arsenal na Bayern Munich na pia Real Madrid na Napoli?
Mimi nikiangalia Real Madrid na Napoli, naona hapo Real Madrid wakipata bao 3-1.
3-1.
Kwa Arsenal mchuano ni mgumu, lakini siku hizi nikiona Bayern siku hizi gemu yao imeshuka sana. Mimi naona hapo Arsenal ikichukua 1-0.
Naam, na kwa nini? Kwa nini? Manake pia Bayern kulingana na historia mwaka 2005 walipatana Arsenal wakawafunga, mwaka 2013 na mwaka 2014 pia wakawatoa Arsenal. Kitu gani kinakufanya pengine useme licha ya pengine wamedorora, unasema fomu yao imeshuka, lakini kitu gani chengine? Manake wachezaji ni wale wale.
Ndio ni wale wale, lakini tukiangalia kwa hichi kipindi cha nyuma Bayern, ukiangalia mchezo wao si kama ile 2016 15 pale gemu yao ilikuwa juu, ilikuwa yani wakikutana na timu yoyote najua hapa Bayern iko moto, lakini kwa sasa hii tukiangalia Arsenal, tukimwangalia pale Sanchez yuko fomu, alafu tukiangalia na huyu Ozil game kama hizi hujitolea na kacheza kweli.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pale napatia Arsenal pale ushindi.
Shukran sana Salim kwa maoni yako. Mtazamaji, hebu kwa haraka haraka tupitie vikosi vyote viwili, kikosi cha Bayern Munich na kile kikosi cha Arsenal, ili kuweza kutathmini, je, mambo yatakwenda vipi? Manake wapo wachezaji wanaotegemewa sana katika timu zote mbili. Tuanze na timu ya Arsenal ambao iko ugenini na katika safu shukran sana kwa kikosi chote cha kutengeza grafiki na kuweza kuweka picha hizi ambazo ni nakshi bila shaka. Asante sana kikosi chote kinawere na wale wote ambao wameshughulikia kuweza kuweka kikosi hichi. Kwanza kabisa katika ulinda lango David Ospina anarejea tena na Peter Cech amekuwa akizembea katika ligi kuu nchini Uingereza. David Ospina atafanya kazi yake katika ulinda lango, alafu safu ya ulinzi Hector Bellerin, kumbuka alipata jeraha katika mechi mbili zilizopita, lakini akarudi mechi dhidi ya Hull City ambayo alichukua ushindi. Koscielny akisaidia naye na pia Jordan Mustafi. Alafu katika beki fullback tatu atakuwa anacheza Nacho Monreal baada ya kumpokonya nafasi Kieran Gibbs. Katika safu ya kati Francis Coquelin, Mesut Ozil na Alex Oxlade-Chamberlain watakuwa akisaidiana katika safu ya kati, na pia Mohamed Elneny, Sanchez na Giroud wakiwa wanasaidiana katika safu ya mashambulizi. Kiangalia kile kikosi jinsi kilivyo tukipitia, Moses Kioko, unaonaje hapa? Manake imesemekana sasa kuwa Ozil huenda asicheze, manake Wenger amemuona kuwa amezembea.
Huenda asicheze. Amezembea na nadhani nafasi yake huenda ikatwaliwa na Alex Iwobi.
Naam.
Kando na kuwa anapigiwa upato kuanza, lakini naona iwapo atazembea hata kipindi cha kwanza hakitakwisha kabla kutolewa. Lakini tuseme kwamba Ozil tunamjua, huenda akainua kiwango chake leo na kuthibitisha kwamba na kuhakikisha mashabiki kwamba bado yupo.
Naam.
Ukimwangalia Ospina tangu mechi za kombe la lianze amekuwa akicheza mechi zote za klabu bingwa barani Uropa. Kwa hivyo nadhani ni kikosi kizuri, ni kikosi ambao ukiangalia mfumo ambao wanakwenda kucheza ni mfumo wa 4-1-4-1.
4-1-4-1. Naam.
Kwa hivyo ni mfumo mzuri ukicheza na Bayern Munich.
Naam. Giroud peke yake mbele. Hebu tuangalie kikosi cha Bayern Munich ambacho kina washambuliaji wa kutegemewa wakiongozwa na Robert Lewandowski, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Poland. Kwanza kabisa katika ulinda lango Manuel Neuer, ambao bila shaka kila msimu anaweka rekodi. Juzi aliweka rekodi ya kuweka ama kuzuia kutofungwa mechi 100, si rahisi katika ulinda lango wote. Alafu Philipp Lahm ambaye ametangaza kuwa atastaafu soka ya kimataifa na soka pia kwa ujumla baada ya msimu huu. Mats Hummels katika safu ya ulinzi akisaidiana na Javi Martinez na pia Alaba katika safu ya ulinzi. Safu ya kati yupo Arjen Robben, Xabi Alonso, Arturo Vidal na Thiago Alcantara, na katika safu ya mashambulizi Thomas Muller wakisaidiana na Robert Lewandowski. Kumbuka wanamkosa Franck Ribery ambaye anauguza jeraha na pia Jerome Boateng ambaye bila shaka anauguza jeraha. Hawa washambuliaji watatatiza sana, si rahisi.
Watatatiza sana na itategemea uwezo wa Alonso na Arturo Vidal kuangamiza kiungo cha kati cha Arsenal. Iwapo hatafanikiwa basi itakuwa vigumu sana kwa Robert Lewandowski na Muller kufanya mashambulizi ya kuua kwenye lango la Arsenal.
Naam, kwa hiyo itakuwa ni kibarua.
Itakuwa kibarua, lakini nadhani Arsenal mahali ambapo wanaweza potezea mpira, nguvu za Alonso na Arturo Vidal Ni wachezaji wazuri sana, kwa hivyo itakuwa vigumu sana wao kupokonya mpira.
Mwisho kabisa tupatie ubashiri wako, mechi ikiisha itakuwa vipi?
Mechi ikiisha, mimi sitaki kusema naegemea upande wowote, manake mimi ni mwanahabari, lakini itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi ngumu.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana. Don Pete anasema katika mtandao wa Twitter, anasema Ozil na Ospina wako area moto tena sana. Jared, shukran sana. Bayern ushindi kwao, kwani iko nini? Barcelona ililimwa 4 mtungi. Italist Kimoni anasema Barcelona watakuwa na mlima wa kukwea katika mechi ya marudiano. Bila shaka mtazamaji, kufika hapo hatuna budi ila kulikunja jamvi la Zilizala Viwanjani. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala ya leo kwa njia moja au nyingine, kuanzia na wapiga picha, washughulikia sauti, wale wote waliofanya kuwa mambo kuwa bambam leo, na pia mwenzangu hapa Moses Kioko, shukran sana kwa kuja.
Nashukuru, nashukuru.
Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu, lakini kabla sijaondoka na kabla hatujaingia katika taarifa zingine za siku.